Alhijab shar'i, watu wachukulia kwamba nini ni masala ya Uarabu na nini na Uafrika. Wapi na wapi bwana? Ushaona Waarabu wabuza hawa, angalia wakejeliwa kabisa. Asif waambiwa hivyo, Waarabu wabuza hawa, kejeli. Hasa ndio ile kwamba Uislamu unarudi kwa nini ugeni kama ulivyofanya nini ulivyoanza. Kwa hivyo ikhwani, haya matukio si masala tu ya kwamba imefikia mwaka mpya tunatoka katika mazefe tunaenda kucheza na nini, la, yatakana tuchukue ibra. Mazefe wanatoka wanawake wamejipodoa hawana stara. Wewe unaenda katika maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema mwanamke akitoka ajistiri, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula. Wewe unasema ni umekuja katika maulidi umevaa nguo ya kupendeza inameremeta, umepaka shedo, ushaona huko uso umepiga sijui vitu gani, takataka gani zile usoni, umetoka umesema unaenda kwa nini? Kwenda kuangalia maulidi, kwenda kuangalia zefe. Wewe hujakuja kuangalia maulidi wala zefe, umekuja kuangalia wewe, umekuja kuangalia na umeenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Juzi nikiwaambia ikhwa, lau hawa wanawake wanaenda kwenye maulidi wamejipamba hawa na nini, lau ingekuwa ni wakati wa Rasul sallam tumekuja kusherehekea, Mtume angeamrisha, angeambia Umar, tia viboko hao wote, tandika viboko. Hakuna masala haya, hakuna masala haya kwamba eti nyinyi mwenda kwenye nini, kwenye maulidi, kwenye zefe, mmejipamba nani na mashekhe wengine wabariki kabisa mambo haya, wayabariki haya mambo, ni upuzi mtupu. Na tulisema kama tumeshindwa kucontrol haya maulidi yetu au zefe zetu, watu kufuata nini, kufuata zile sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, ziondoshwe hasa. Hakuna hasara ya kuondosha maulidi wala zefe katika dini, hakuna, isipokuwa kuna madhara katika dini, kuwako maulidi, kuwako na zefe ambazo kwamba ndani yake anaasiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana vizuri sana? Hatupingi maulidi sisi, hatupingi mazefe, lakini fuateni nini? Amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Masala haya kuona wanawake na wanaume wameketi katika jukwaa wafanya nini? Waimba. Liona moja waimba kasida, eti mmoja ndo madadi imemzidia yualia mwanamke, alafu mwanaume yuenda kumfuta machozi ati wamwimbia Mtume, mke na mwanamke na mwanaume, ushaona mbali mbali, hakuna umaharimu baina yao. Huyu eti mahaba ya Mtume imemzidia, yualia anaenda kufanya nini? Kumfuta machozi. Upuzi mtupu. Alafu mashekhe nao wameketi pale watu wa macho. Maana siku hizi kuna mashekhe kila sehemu kwenye ngoma hawakosi. Shekhe, hakuna dini ya namna hii, hakuna dini ya namna hii. Alafu wakija kutuambia watu wengine, ah, jamaa wana chuki hawa, hawataki tumsifu Mtume. Nani asiyetaka kusifu Mtume? Nani asiyetaka? Lakini nko design hii. Zamani maulidi yalikuwako. Sisi hatupingi ijtimaa, watu kukusanyikana wanawake na nini na wanaume, tunapinga ikhtilat, kuchanganyikana. Lakini wanawake wakaja wamevaa mabaibu yao yasiyotamanisha, yasiyovutia, nguo za stara, wakawekea eneo lao kule na wanaume wakaketi eneo lao huku, hakuna neno. Lakini wanawake wakaja na nguo za marembo, wamejipamba, wamejitia mapafyumu. Mwanamke ni haramu kujipaka manukato ya kunukia kwa sababu yatawatia watu fitna. Mwanamke akipita hapo, hey, mwajiuliza nani wamekuja kwenye maulidi hao? Sallu ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, salieni Mtume. Alafu angalia kwenye Suratul Ahzab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza na wake wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anawaambiaje? Wala takhdha'na bil qawli, msilegeze nini maneno mnapozungumza na sahaba. Fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, wale watu wenye maradhi ya penda penda wasije wakawatamani. Wake wa Mtume ilikuwa huwezi kuzungumza naye isipokuwa nyuma ya nini? Ya hijab. Yeye kwa mfano yupo huko, wewe uko huko, bwana nauliza swali fulani kadha kadha. Lakini pamoja na hivyo na mazungumzo ilikuwa ni ya imani tu. Mwenyezi Mungu aweka nini? Ihtiraz, aweka tahadhari. Hao ni wanafunzi wa Mtume wakiwa tahadhari kwamba wakiwa Mtume mkiongea na hawa jamaa fanya nini? Mkaze sawa sawa, msi mkalegeza legeza kama mnavyoongea na menu ndani. Akija mtu wa nje sahaba yuauliza, ongea kwa nini? Kaza sauti sawa sawa, hakuna kulegeza sauti. Hawa jamaa sio kwa tamani mkawatia katika fitna. Hao ni wanafunzi wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anaweka tahadhari. Sasa je, mimi na wewe ambao kwamba twaishi huko Buza kwa Lulenge, Buza kwa Makibonge, Kila pahali ni fitna, hapa kuna baa, hapa kuna danguru, hapa kuna nini. Wewe una kinga gani ambayo kwamba ati utaketi kwenye maulidi, mwanamke yuko pale mbele yuaimba kasida, yuarema, alafu ati kwamba usifanye nini? Usifitinike. Ah, wewe unaweza usifitinike, lakini mwingine si wewe. Kwa hivyo tunapokuja kwenye mambo haya ya hijiria, tunapokuja kwenye mambo ya mwaka mpya, lazima kila mambo yawe nini? Mapya. Lazima tujitathmini yale maisha yetu. Tunajiita mashekhe, tunajiita viongozi wa dini, sawa viongozi wa dini, sawa mashekhe, lakini tukikosea lazima tuambiane, na tunapoambiana tusichukiane. Maana siku hizi imekuwa ni hivyo, watu hataki mambo islahi. Unajua mtu salih, mtu mwema hachukiwi, lakini anachukiwa ni muslih, mwenye kutengeneza. Sio, tunaelewana? Kuna farq baina ya muslih na nani? Na salih. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni salih tu kwa wakati akiwa hajaanza dawa, alikuwa ni mtu mwema, si ndio? Na ndio maana watu wa Maka walikuwa wanamuita nani? As-Sadiqul Amin, mkweli mwaminiwa. Alikuwa ni salih, lakini alipoingia katika marhala ya islahi sasa, kufanya nini? Kutengeneza, ndio kazi ilipoanza hapo sasa. Ukitaka kugombana na watu uanze kutengeneza mambo, lakini kama kuswali na kufunga tu hakuna neno, lakini anza kuambia watu, bwana, haya mnayofanya bwana si vizuri. Wakikuona tu, au jamaa kero tu bwana, kila siku yeye ni kuang'ang'a watu tu, ya kuhusu nini bwana, si tuache bwana, ya kuhusu nini bwana, tuache wenyewe tuimbe, kama tutaenda kuchoma utajua wenyewe. Watu wengine wafikia hivyo bwana, huyu jamaa ametuchosha bwana, atuharibia mambo yetu sisi. Sasa jamaa, haya mambo unajua, katika dini hakuna mambo ya usanii sanii, hakuna mambo ya ujanja ujanja. Mwanamke, hakuna masala ya mwanamke kuimba makaswida. Tulikuwa pale katika swala la nini la wake wa Mtume, wanaambiwa wasilegeze nini sauti. Sasa we niambie, ikiwa ni mazungumzo ya imani wameambiwa hivi, je, haya makaswida, kuna kaswida inaweza kuimbika bila kulegeza sauti? Jamani, hii Qurani mbona? Ndio maanake Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasemaje? Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Qur'an yataka kuzingatiwa, mbona si tosoma tu? Mwenyezi Mungu aambia wake za Mtume msilegeze sauti, wasio wakawatamani wenye maradhi ya kupenda. Haya, niambie kasida gani itaimbika bila kulegeza sauti? Naam. Sasa jamaa wasema si nini rasti, so tuko sana, haimbiki mpaka ulegeze nini sauti. Sasa je, hapo tutakuwa katika misingi ya Qur'ani? Alafu hapo hapo tujiita sisi ndio ahlu sunnati wal jamaa, ahlu sunna. Allahu akbar, barakallahu fik. Ashaira Maturidia, subhanallah, hawa ashaira wenyewe ndio walikuwa namna hii. Kwa hivyo jamaa, hizi hafla za wanawake kwenda kuimba, hata kama akihudhuria nani, si hoja yani katika Uislamu mtu si hoja. Ndio manake Sayyidina Ali alikuja akaulizwa katika moja ya mambo yalichanganya. Ambia Sayyidina Ali, huku uko wewe, huku yuko fulani, sasa tutaenda wapi? Haki iko wapi? Sayyidina Ali akamwangalia yule mtu akamwambia, innaka rajulun malbusun alayka, mambo yamekuchanganyikia wewe. Akampa kipimo akamwambia, innal haqa wal batila la yu'rafani bi aqdari rijal, haki na batil haifahamiki kwa vyoo vya watu, kwamba bwana pale yuko fulani bwana, lakini pale kuna fulani, wewe na fulani nani zaidi, wewe na fulani nani yojua zaidi. Akamwambia katika haki na batil hakuna hivyo. I'rif alhaqa ta'rif ahlahu, jua haki utajua watu wa haki ni wapi. Wa'rif albatila ta'rif ahlahu, ijue batil utajua watu wa batil ni kina nani. Ukishaijua haki ya haki na vipimo hivyo utatambua watu wa haki tu, lakini ukitaka kuitambua haki kupitia nyuso za nini za watu, ushapotea shekh, ushafanya nini? Ushapotea. Ukitaka kuijua batil kuangalia nyuso za watu, ushapotea. Kwa sababu binadamu hao, hakuna binadamu aliofanya nini aliokamilika. Ndio manake wale mitume kwa sababu ni binadamu, ikabidi waongezee kitu cha ziada pamoja na imani yao ya juu. Wakaambiwa kuna kitu wanacho, kitu kinaitwa isma, wanahifadhiwa. Hata unasikia Yesu kina Nabii Allah Adam walifanya nini pale, ni kabla ya nini, ya utume. Kisha baada hapo fajtabahu rabbuhu, Mola wake akafanya nini? Akamchagua. Ukishachaguliwa pale unakuwa mtu mwingine sasa. Kwa hivyo jamaa, tusiangalie nyuso za watu, lakini hafla ile iko, yuko fulani, ndio yuko fulani. Si kuna shekhe mmoja alisema kwamba mtu akirogwa aende kwa wachawi kwanza. Sasa kwa sababu yule alosema ni shekhe mkubwa, ndio watu waende kwa wachawi kweli?
Na tumeambiwa mambo ya wachawi hapa, Sheikh Uthman ametuelezea. Mtu afungua msahafu katika sura Yasin, aambiwa afanye kalia hapo ukiwa uchi. Kaa! Wazee watakasirika. Mtu anatetemeka, wazee wasiokasirika. Vibuyu viko pale vinatetemeka tetemeka namna ya vinatikiswa tikiswa kimazingira. Mtu anaona kweli wazee watakasirika, nitamalizwa. Lakini Sheikh ameambia watu wa kirogo waende kwa nani? Waende kwa wachawi. Au hamjasikia mambo? Hamjasikia? Hamjasikia? Si mjasikia? Au muogopa jamaa? Jamaa, tupo katika mambo ya haki, hatupo katika kusutana, tuambiane ukweli tu. Mashekhe wamesema watu wa kirogo waende kwa nani? Kwa wachawi, wasiende kwanza kina Maiko kupigiwa ruqya. Kuna mmoja shekhe, na ni shekhe na mheshimu rafiki yangu, aliniambia bwana, nimwambia changamoto fulani, akanambia bwana, mimi ninavyotibu mambo yangu kuwatibu uchawi, sitibu kwa ruqya za mawahabi mimi. Eti sijui watabau matatu la mimi sitaki mambo ya watabau, hizo ruqya za mawahabi. Angalia watu walivyokuwa wehu. Ruqya ni shekhe na rafiki yangu taban, asema sitaki ruqya za nini? Za mawahabi. Yesu aandika takataka gani? Asema si uchukue vino vya wachawi, si uende kwenye mbuyu. Subhanallah, nikashika kichwa. Nilikuwa na mheshimu. Akasema kweli innal haqqa wal batil la yurafan bi aqdar rijal. Na ni shekhe wa kitwarika, anapiga twari mpaka anarusha juu, afu anaipiga juu kwa juu. Asema hataki ruqya za nini? Za mawahabi. Yani kuwasomea watu Qur'ani hii watabau na nini? Asema hizo ni ruqya za nini? Za mawahabi. Shekhe mmoja alikuwa hafugi ndevu, anaulizwa shekhe, mbona hufugi ndevu? Akasema nafanya hivi kasidi, yani kusudi, ili kuwakomoa, kuwaudhi. Yani mtu aacha sunna mtu, maana kuna mashekhe wa kitwarika, yani zile ndevu sio wamegombana nazo, ni ikitoka tu. Tuko sana. Kuna hadithi moja katika musala al-hadith, kuna hadithi zinaitwa musalsalat. Si kuna musalsal bi yawm al-Eid, kuna musalsal kadha. Sasa kuna hadithi, yani musalsal ni hadithi ambayo kwamba imekuja katika hali fulani. Unajua mara nyingi mtu anaweza kuwa unasomesha, alafu ukafikia katika kusomesha kitu fulani ukajisikia umechoka, mathalan ukasimama. Ile katika watu wa ilmu al-hadith tayari inazingatiwa. Kwa hiyo mtu anapokea na akisomesha ikifikia ile sehemu anasema ito musalsal. Sasa kuna hadithi musalsal ambayo kwamba Mtume alifundisha, wakati alipofundisha, alipofika pale sehemu akashika nini? Akashika ndevu. Basi na yule alopokea pia alipofika pale akashika ndevu. Sasa yule jamaa alipokuwa anafundisha hadithi, shekhe alipofika aliposomesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipofika hapa faqabada ala lihiyati, akashika nini? Ndevu zake, kidevu cheupe balbu. Akishika ndevu iko wapi sasa? Hakuna. Sasa watu wanyoa ndevu zote kabisa hivi. Akwambia bwana na ili wafanye kuwakomoa. Mtu anavaa kanzu mpaka anaburuta kama baibui, anasema ili niwakomeshe, ili wakiniona tu mimi wajue mimi ni sufi la nguvu. Jamaa, usufi si namna hiyo bwana. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo ikhwani, tunapozungumza mwaka mpya lazima haya mambo yote yafanye nini? Yaweko wazi. Hizi hafla za wanawake na wanaume kuchanganyikana, wanawake wakaenda kuimba, si desturi za masufi. Hata kama wanaoyafanya wakijiita na nani? Ni masufi. Hao wanaitwa adiyau tasawuf, wadai usufi, lakini si masufi wa kweli. Masufi wa kweli wafuata nini? Maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia wenyewe waliotuletea usufi kule Yemen, hudhuria katika hafla za maulidi kule Yemen. Huoni mwanamke hata kidogo, hata unyayo wa mwanamke huoni. Huoni. Watu wote wamevaa nini? Full hijabu shar'i. Wale watu ambao kwamba waliowahi kwenda kule Yemen au wanaangalia zile hafla za Yemen, angalia hafla za maulidi za Yemen. Wale ndio waliotuletea usufi, ama sivyo? Waliotuletea usufi ni ulama kutoka wapi? Kutoka Yemen. Mbona sisi sasa tunakhalifu yale? Mbona tunakhalifu, tunaingiza mambo siku hizi kwenye maulidi? Kuna mambo ya kupigwa nini, zile nini, magita yameingizwa na mambo ya nini, maazif, kumeingizwa na mambo ya vinanda, kuna takataka tele zimeingizwa katika maulidi. Ndio sasa jamaa, hizi mambo tuondosheni bwana, mnatuudhi sisi na mumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Katika fiqhu Shafi'i haya mambo ni haramu. Ama jamaa, fiqhu Shafi'i maazif ni halali. Soma tu ile Kifayatul Akhyar, sharh ya nini ya Abi Shuja ya Matnul Ghayat wa Taqrib, akwambia maazif nini ni haram. Mbona nyinyi mwakhalifu fiqhi na mwasema nyinyi ni mashafi? Tuko vizuri sana. Sasa mara nyingi tunakuja kudili na mambo ambayo kwamba hata yana kichwa na miguu. Mathalan, kuna kipindi cha karibuni hapa ilibuka swala la kuna shekhe mmoja wa Kijafaria alisema kwamba kula pweza nini ni haramu. Watu wakaja juu, mambo gani haya vituko hii, ushaona dini mpya hii ya kuharamisha nini pweza.
Jamaa, tumefikia hapo. Yaani hujui kwamba haya masala yapo katika fiqh Jafaria. Yaani wana mtu kuharamisha pweza ndo amefanya nini? Amefanya jambo kubwa kuliko nyinyi kwenda kwenye maulidi na nini na nyuso zikiwa wazi na mejipamba. Haya ni mambo yapo katika fiqh zaidi ya karne ngapi? 14 yapo katika fiqh. Wewe unakuja kushangaa leo. Haya ni mambo ya fiqh. Hivi kwa mfano unajua kifiqh ya Shafi mbwa yule ni najisi, si ndio? Tena najisi mughalladha, nzito, akikuramba uoshe mara ngapi? 7, mojawapo kwa nini? Kwa mchanga. Unajua kwa madhhabi ya Imam Malik ambaye kwamba ni mwalimu wa Imam Shafi, mbwa ni kama mbuzi tu. Sisi tulikuwa Misri kule, mashekhe wa Kimaliki ni wengi. Unakuta shekhe wa Kimaliki Maulana amepakata kijibwa chake hivi kina mrambaramba, kuna vijibwa fulani vya kizungu vidogo vidogo hivi. Anaenda msikitini nacho amekipakata, akifika anakiweka kwenye gari, anaenda anaswali, akimaliza anaingia anaondoka. Unaenda hivi kwa shekhe, amekaa na vijibo vyake pale vinamzunguka, vinamrambaramba, vinampandia kichwani. Mara nyingi labda wakija kama hivyo wageni wake, wajua wanafunzi wake ni mashafi, ndio kidogo atavitoa vile vijibo ataviweka wapi? Uwani kule. Lakini haya mambo yapo. Maliki kwake mbwa ni kama mbuzi tu, sio najisi mughalladha. Haya ni mambo ya fiqh yapo. Sasa mtu unaposhangaa leo kwamba kwa Jafaria pweza ni haramu, alafu ukawa unashangaa unasema dini mpya hii, upotoshaji, tutakushangaa wewe, utakuona ndo mshamba mgeni katika uwanja wa fiqh. Naam. Naam. Sio kwamba anachinja, yani katika unajisi. Yani sio najisi, tunazungumzia najisi, sio kwamba mbwa ni kama mbuzi katika kula, katika najisi. Sio kila kitu ambacho kwamba ni tahara kwamba kinafaa kufanya nini? Kinafaa kuliwa. Tunazungumza kwenye utahara na nini na unajisi. Kwa hivyo mtu leo akija kushangaa watu wanaharamisha pweza, haya mambo yapo katika fiqh zaidi ya karne 14. Tutakuuliza wewe umetoka wapi wewe? Sio vizuri sana. Sasa badala tuanze kudili na mambo haya tu, haya mambo kwa Jafaria wao kila samaki asiyokuwa na magamba katika fiqh Jafaria kwao nini? Ni haramu. Kwetu sisi Shafiia tunapiga kama kawaida. Tukitoka hapa na Sheikh Uthman tunaenda kule kwenye darasa wapi? Kiwalani, kuna sehemu pale kuna pweza watamu, tunapiga, hatuna habari. Tuko vizuri sana. Tukiwa na Mjafaria akija atakimbia atasema kwake ni haramu. Ni kama sisi Mashafi tukimwona mtu ameshika mbwa, wewe ushaona tunakimbia, si ndio? Lakini Maliki hana habari, kajibu akanamramba, hakuna shida. Haya ndio mambo ya fiqhi, hakuna shida. Lakini huku yani hakuna fiqhi inayoruhusu kwamba mwanamke ajipambe aende mbele za watu akajirembue, akaimbe, akafanya nini. Tuache mambo hayo. Kwa hiyo tukianza kuamua kushughulikia upotoshaji na wanaoharibu, tuanze kujishughulikia sisi wenyewe. Lakini binadamu tunapenda kweli kushughulikia watu, hatupendi kujishughulikia. Tuko vizuri sana. Ndio maana yake yule kiongozi yule alopita alipoanza yale mambo ya tumbua tumbua, watu wengi wakafanya wakamchukia, hata watu wake pia. Kwa sababu sisi watu hatupendi nini? Hata wake hapa. Yote ni munkari haya. Na mimi ni msufi na nimevaa kilemba cha usufi. Nitoe kwenye usufi, hakuna shida. Alafu jamaa walivyokuwa kuna kitu kinaitwa al-irhabul fikri, ugaidi wa kifikra. Akwambia yule si msufi bwana, amenunuliwa. Yaani kana kwamba usufi waona rejista ya masufi, tuko vizuri sana, wanamuingiza wanayemtaka, ukizingua wanafanya nini? Wanakutoa. Hakuna mambo haya. Wewe hujaniingiza katika usufi, wala maana ya usufi si kuvunja amri za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama maana ya usufi ni hivyo, hatutaki huo usufi. Haya, tuambie. Kama maana ya usufi ni kufanya hivyo, haya, hatutaki. Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.